Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are gathered here today on the 12th of November 2025 with this press statement. So far in Gaza, we have seen the endless killing of innocent lives. Over 70,000 people have lost their lives. 20,000 are young children. 150,000 people are wounded in Gaza and will need a long-term medical care to assist them. We call upon all the people of goodwill to support the initiative of Plant a Tree, Save a Life, so that we are able to plant trees here in Kenya and at the same time offer medical assistance to the thousands of people who are wounded in Gaza. On the 7th of November 2025, we had a dinner fundraiser at Afraha Hall in Mombasa County, where we raised 15 million shillings for the Plant a Tree, Save a Life campaign. The idea is to plant trees back here at home and at the same time provide medical assistance in Gaza. The following day, the subsequent day, on the 8th of November 2025, we gathered at Mama Ngina with an aim of creating an awareness on the genocide that is going on in Gaza. At the same time, we were calling for a ceasefire, and we are urging the members of the public to boycott goods that are funding this genocide. As we work towards environmental conservation here in Mombasa, early next year, during the season of planting, we shall be planting 10,000 trees. We already planted 10,000 trees in Uhuru Park. Next year, early next year, we'll be coming back again in Mombasa to plant more trees. We urge everyone, each and every person of goodwill, to assist the people of Gaza in getting medical aid and to chip in their contribution in conserving our environment back here at home in Kenya. Thank you. I think I've spoken in English. My seniors will speak in Kiswahili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama mlivyoelezwa na mwenyekiti wetu wa muungano na chama kwa jina la Voices for Palestine, Brother Ahmed Sharif amezungumza kwa lugha ya Kimombo, na mimi hapa ni Muhammad Dor Muhammad Yaqub, katibu mkuu wa Baraza la Maimamu. Nitagusia kwa lugha ya Kiswahili kidogo, halafu Deputy Chairman wa SUPKEM atamalizia yale ambayo yalozungumzwa. Kwa lugha ya Kiswahili yale mwenyekiti wetu alivyozungumza, jambo ambalo lina umuhimu hapa ni masala ambayo tuwafahamisha na tuwashukuru kwa dhati wote ambao walijitokeza, walochanga, hususan kamati hii ambayo iliongozwa na yeye chairman na hususan ndugu zetu wa Mombasa County ambapo wamecheza role kubwa sana kwenye mambo haya tukaweza kufaulu. Tarehe 7 siku ya Ijumaa kulikuwa na mchango ambao tulifurahishwa sana, hususan kwa upande wa ndugu zetu wa kike, kina mama walifanya kazi kubwa sana kwenye mchango ambao walioleta kwa siku ile ya Ijumaa. Ilikuwa ni karibu milioni 9 na laki 7, milioni 9 na laki 6.
Na pale pale ikaongezwa ikafika mpaka milioni 10, ambayo hiyo ni siku ya Ijumaa peke yake. Upande mwingine huku tukachanga ikafika karibu milioni 15 kwa siku ile ya Ijumaa. Tarehe 8 ndio siku ambayo tuliofanya kwenda kwa njia ya amani kuanzia asubuhi saa 2:30 tulianzia pale Mapembeni na tukamalizikia Mama Ngina Drive, na hapo pia ilifanywa mchango, na kwa jumla mpaka hivi sasa takriban tumeweza kupata karibu milioni 26. Tutachukua nafasi hii kuwakumbusha wale ambao walifanya pledges kwa hisani zao, majina yao yako na idadi ya pesa walizosema tumezitia kwenye hesabu. Hiyo hesabu itapungua ikiwa wale waliofanya pledges hawata fulfill ile promise zao ambazo walizosema watatoa. La mwisho ni masala ya kupanda miti ambayo mwenyekiti ameeleza ya kwamba mwaka ujao, mwaka wa 2026 ama kwenye mwezi wa pili au wa tatu, itakuwa ndio harakati kubwa sana ya kuanza. Kama mnavyojua, juzi tulipanda miti karibu 22, 23, lakini malengo ni miti 10,000, na miti haya ni kwa malengo ya kuweza si malengo, si miti ya maridadi, la, ni miti ambayo yataleta manufaa kwenye masala ya pato, ili pato hilo litakuwa ni la kupelekwa Gaza. Bila kusahau mumetajiwa idadi ya watu waliokufa, hususan watoto na wale ambao hivi sasa wataraji kutibiwa, lakini Deputy National Chairman ataeleza kipande hicho inshallah. Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Kuna hii part ya United Nations na hii part ya
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwanza nataka kutoa shukrani kwa wasimamizi wa jopo hili. Wamefanya kazi kubwa sana ambayo iko kwenye nyoyo za watu wote. Wao wamekuja kuwasha kibiriti kwenye nyoyo zetu. Kila binadamu akifungua runinga achomeka kwa mambo yanayopitika Gaza na Falastini. Na kazi hii ya kuisambaza imesambazwa na walala hoi, imesambazwa na watu wa media kama nyinyi. Jiulizeni katika media house zenu, mpaka sasa mumefanya nini na muendelea kufanya nini? Kwa sababu hii ni kazi ya kuendelea, aluta continua. Hatuwezi kuona binadamu watoto karibu 20,000 kuuawa kiholela namna hii. Hatuwezi kuona watoto hawajui baba zao na mama zao wako wapi. Hatuwezi kuona watu wala hawajui watakula nini mchana, na sisi tukawa tutaangalia tu hivi hivi. Hii ni masulia yetu binadamu. Sisi kama binadamu lazima tuwe na moyo wa sikitiko. Twaitisha Umoja wa Mataifa kwamba maslaha na ceasefire Ifanyike immediately bila ya kuonea upande wowote. Na tuwaambia binadamu wote, kama ICJ ilivyopitisha kwamba Israeli ni dola haramu, kwamba Israeli ni lazima ipigwe vita, na wewe na mimi ndio wenye kuipiga vita. Leo watu yote imefanyika hii ni kwa sababu ya mimi na wewe kupiga kelele zetu, tusikike katika media kilio chetu. Tusinunue vitu ambavyo kwamba vimeambatana na Israeli kwa sababu ya udhalimu wao, kama wakati mmoja ilivyofanyika kwa Botha wa South Africa. Dhalimu Botha wa South Africa, Waafrika walifanya hivyo, akashika adabu yake. Na leo Netanyahu lazima ashike adabu yake, ajue kwamba sisi tumekereka, sisi hatuko radhi, lazima tuoneshe nguvu zetu ni kubwa sana, nguvu zetu ni zaidi za ya Mchina na Mrusi. Tuna media, kila mtu akichangia kwenye media positively, basi hawa watashika adabu. Tuwaambia zile nchi jirani, neighboring countries, wasiwafungie mipaka. Chakula chataka kupelekwa, chakula chataka kupelekwa, watu wako tayari na sisi tuko tayari. Nashukuru kina mama hapa, wao wametoka mbele kabisa, wameonesha ujasiri mkubwa wa kuchangia kama kina mama. Na hii ndio maamrisho ya Kiislamu. Mtu wa kwanza wa Uislamu ilikuwa ni Khadija, alitoa mali yake. Kwa hivyo ni sisi tusimame wima, tutaulizwa na Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni kwamba hawa watu ambao kwamba sisi twawatetea, twataka iwe ni dynamic process. It's not a part time. Twataka kufanya shamba ambao litaleta mazao, mazao yale yatatoka, itakuwa ndio mchango wa kuwapelekea madawa watoto waliokatika mikono, miguu, vichwa, kila aina ya surgery yatakikana. Hatutoweza kila wiki kufanya michango, twataka kujimudu wenyewe, na tutafanya namna hiyo kushirikiana na watu wote. Na hii ndiyo Uislamu. Leo kuna shamba Madina ambao lasaidia Waislamu, lilitolewa shamba hilo na Uthman bin Affan, khalifa watatu wa Uislamu, na mpaka leo laleta mazao. Hii ni mifano ni mingi yako. Tusiwe ni recipient wa kupokea tu, lakini ni kutoa, na kila mmoja awe tayari ataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. United Nation lazima ifanye kwa haraka, kwa sababu ya maafa yamefika mpaka.
Watu wameshajitolea, hukumu zishatolewa kudili na Israel, twangojea nini? Kwa haya machache nitarudisha usukani wangu kwa chairman wetu ambaye kwamba amefanya kazi kubwa sana day and night. Mwenyezi Mungu atamjazi kwa kazi hii.
We could not manage to attain this without the help of Allah subhanahu wa ta'ala and the partnership of the county government of Mombasa. We sincerely thank the governor of the county of Mombasa, the people of Mombasa, and especially the women of Mombasa who contributed generously to this successful event. We look forward to working together with all the communities that joined up hands with us, specifically the disability community of Mombasa, the Maasai community of Mombasa, the thousands of male and females who gathered up in Mama Ngina in solidarity of helping Gaza during its difficult time. Thank you. I think that's the end of the press statement. So is there any questions?
Yes, I have one question.
Yes. Yeah.
Kwa sasa hivi katika taifa la Sudan kuna vita zinazoendelea.
No.
Nilikuwa nataka kujua labda hisia zenu ni zipi katika mustakabali wa amani barani Afrika na hata beyond.
Tunapinga yanayoendelea huko Sudan, lakini kwa saa hii kuna matayarisho inaendelea ambayo viongozi wanajadiliana vipi wataiaddress. So when the right time comes, we will give an official statement. Now. Yes.
You have talked about boycotting products, but you've not named the products.
Yes.
Which products are these?
Okay, there is a jumuiya ya kimataifa, United Nations, wame release the products to be boycotted.
United Nations, UN, UN itself.
Yes. Through the special rapporteur, it has released the products to be boycotted, and we urge everyone to look at the list of the boycotted products. Yes. Any other question? Clarification? The names of the speakers ziko pale. In case any clarification, you can let us know. I hope kila mtu amejaza hiyo karatasi. So thank you so much for your time. We really appreciate. Asanteni sana.
Ambaye hajajaza ajaze please.
Yes. Yeah.
Katika ile event,
Now,
naona hapa kuna 25 million na kuna 15 million pale
tuli raise 5 million during the fundraising dinner. It was 15 million. And then the campaign, within the campaign, we raised an extra 10 million. So the total amount we raised was 25 million. For the dinner on the 7th, we raised 15 million, and previously we had raised another 10 million. Yeah, 25. Any other question? Very good questions. Asante sana. Any clarification? Tuko sawa?
So total ilikuwa ni 25.
Yeah, dinner, which I've put there up on the 7th. On the 7th November, we did a fundraising dinner and managed to raise 15 million. An extra 10 million was raised
Because the target was 30 million.
before the event.
Yeah.
The target was 30 million.
Target.
But so far we've raised 25. We are urging for the balance.
Unajua wako wengine ambao hawakuja kwenye fundraising ya siku ya Ijumaa na pia hawakuja Mama Ngina, lakini wameanza kutumia through M-Pesa transfers.
Yes.
Alhamdulillah. Lakini twaomba wale ambao wale pledge watekeleze zile pledge zao kwa haraka inshallah.
Yes.
Na target pengine ilikuwa ni kuchangisha pesa ngapi?
Yeah?
Target.
Target ilikuwa ni 30 million, tume raise 25 million. So mchango unaendelea, tunaomba watu wachangie kupitia hii page. So that is why tuliweka hii, please capture this, is very important so that you feature it.
Ningeomba
We put here the pay bill ya hiyo mchango. So the reason why we called is that we need additional funds to reach our target. Yes.
Hebu isome ile tukacha sauti.
Kwa lugha ya Kiswahili ama Kizungu?
Soma paybill.
Paybill hiyo.
Yeah, we urge the members of the community to continue donating the funds because we are yet to reach our target. You can send your donations through paybill 150770, account Tree for Gaza. Tunaomba wahisani waendelee kuchangia katika huu mradi wa kupanda miti na kuokoa maisha Gaza kwa kutuma mchango yao kwa paybill ya 150770 Tree for Gaza. Asante.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.